Inakuwaje ndala zako hizo?
Eh.
Ndala zako vipi?
Nibadilishe.
Ha?
Ndala zina matatizo gani?
Nibadilishe.
Utakujaje na ndala sehemu kama hii wewe?
Yaani unaweka sio kiivo, unaweka tu kwa juu. Sio kwamba ziweke zote kama za mcheza show,
Eh?
Ndala hizi za
hapana.
No, lakini kila mtu kaweka
mchumba wangu, si unaona zenyewe kubwa kubwa.
Ah, sio kihivyo
rangi saa hizi.
Hmm?
sasa.
Saa hizi kila mtu kaweka rangi.
Unakuwa unachukulia vitu kama hivi
Viatu nimeacha kwa nani?
Yaani unaweka rangi ya kishikaji, sio ile rangi.
kwa nani?
Juma hapo nje.
Au sio?
Yaani kwa juu tu, juu kwa juu kwa mbali sana.
Sio kihivyo bwana.
Ii, naogopa rangi.
Halo Flaviana.
Ha?
Mzima.
Habari. Siku hizi una nywele naona unataka kushindana na mimi nini?
Ah, hicho chako kipilipili.
Mambo mzima shwari.
Kwanzia. Uko poa?
Alright. Unamuona?
Nimemwona
Naona yeye njano ni black and yellow.
Mnafahamiana nini?
Black and yellow kama kule kwetu kule ulipo ambapo unaishi sasa hivi. Eh?
Kwani anaishi wapi sasa hivi?
Sasa hivi? Ah, Flaviana.
Si mtoto wa Tabata huyu?
Ah, huyu wa Tabata, ila Tabata hapa kama unajua wenyewe wanakuambia nikienda nitarudi, lakini sasa hivi yuko huko kwa Obama.
Ala.
Nyumbani ni nyumbani lakini.
Eh, ndio karudi, lakini sasa hivi anaishi kwa Obama.
Safi sana. Flavi, mambo?
Poa boss, mzima.
Mzima. Kwa hiyo saizi Madrid nini?
Ah, Afro dread ya.
Unashindana na anayekutengeneza hapo? Nice.
Inategemea nimeamkaje, nataka kwenda wapi.
Umetisha sana. Kwani mko wangapi nyinyi? Na kuna modo yoyote katika familia?
Mimi tu. Ila wote mimi mfupi kwetu.
Ala. Wewe ndo mfupi?
You see my brother ni last born wetu is taller than anybody.
For real. Nani mrefu kwenu?
Mama alikuwa mrefu, baba mrefu, lakini sijui anakuwa mfupi siku hizi anavyozeeka hata simuelewi, ila warefu wote.
Inaweza ukizeeka
Unakuwa mfupi, yeah.
Mimi
Baba mama wote warefu, yeah.
unapinda hivi.
nishasikia hata mguu eti waga unafikia sehemu una eti
Labda wazee wa Kiafrika
Hata
mguu
Unakuwa mdogo.
wazungu.
unakuwa mdogo eti.
wanakuwa wafupi.
So unakuwa mfupi, yani unaweza kupinda hivi.
Yeah, maana baba alikuwa mrefu, yani ukiangalia picha zake za zamani na sasa hivi tofauti. Sasa hivi kama ana shrink, yeah.
Utu uzima kidogo na majukumu unajua tena vitu vingi washapitia, kwa hiyo hamna vitu vingi.
Sasa majukumu yanafanya uwe mfupi.
Unazingua.
Hiyo nimesikia sasa hivi.
Ila kweli alikuwa mrefu sasa hivi I don't know what happened, lakini
Mimi mwenyewe nilikuwa mrefu mbona?
ndoto hizo.
Mimi sina kwambia mimi Muba.
Na hisi kwani wewe ndio mrefu boss.
Mimi no.
Ah.
Yaani kwa wewe ndo tolo.
Hamna kitu. Ila kati yangu mimi na mamangu, mimi mrefu kuliko mamangu. Like for real. For real.
Serious?
Yeah, mamangu ananifika hapa. Chapa sana makonzi.
Hiyo Andunje ilikuwaje hiyo?
Basi unawa kumuonea.
Naisikiaga Andunje ilikuwaje hiyo?
Andunje si mtu mfupi.
Andunje mtu mfupi.
Yes, ndio nasemea kwamba yani wewe mpaka watu wanakutanyaga tanyaga hivyo ilikuwa kwa vipi yani?
Yaani kiufupi mimi mwenyewe ndo najiita Andunje. Kwa hiyo watu inabidi nao waniite
Eh.
Unajiita Ndunje, watu wanakuita Ndunje, umeamua
Andunje.
Eh.
kuikubali.
Alafu mtu mwingine anaitaga Andunje ni Hashim.
Na cheupe cheupe au sio?
Yaani hiyo ndo amelishikia bango. Cheupe mwenyewe uoni Muba? Au vipi rafiki yangu?
Cheupe anang'aa nini?
Rangi rangi.
Andunje Kistuli, majina yote hayo ya kwake.
Rangi rangi. Wapi niambie?
Tolu yote ya kwake.
Niambie shwari.
Utafanyaje?
Poa kabisa, vipi?
Hmm?
Bomba maisha yanasemaje?
Kazi.
Kuna sehemu nilisoma mamako, Mungu amrehemu, alifariki kwa ajali ya MV Bukoba.
Yeah.
Na sasa hivi umeshakuwa celebrity, sawa? Na una uwezo wa kufanya vitu vingi sana. Lakini wakati umeshakuwa celebrity, mambo mengine kama hayo yametokea Zanzibar. Okay, ilipotokea ile ajali ulikuwa mdogo, hakuna kitu chochote ambacho uliweza kufanya.
Yeah.
Lakini sasa hivi imetokea, wewe ni mtu mzima na una nafasi katika jamii kuhamasisha watu usalama na vitu kama hivyo. Umeshawahi kufikiria kufanya kitu kama hicho?
Yeah, na ilivyotokea tu ile ya Zanzibar, I made few calls kwamba unajua tatizo ni life jacket.
Pemba.
Sawa, tufanye tusifanyalo, wana overload hizi meli, right? Lakini at least kuwe na life jacket. Kama na life jacket watu wafundishwe jinsi ya kuvaa kabla ya kuingia kama tunavyoonyeshwa kwenye ndege.
Kwenye ndege.
Kwa hiyo watu na life jacket tunaweza kuokoa maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo I have a foundation. Nia yangu kubwa mwanzoni ilikuwa ni kwa ajili ya kumwenzi mama yangu, kwa ajili ya mambo ya nani usalama, lakini sio kitu ambacho unaweza kufanya kila siku. Kwa hiyo nikasema nafanya education for girls, lakini still ni kwa sababu ndo ilikuwa yani changamoto kwangu kufanya hicho kitu, na nitakuja kuprovide life jacket kwenye vifaa vya usalama majini, kwa sababu kiukweli it doesn't cost that much. Na unajua misaada ipo, hatujielezi tu, misaada ipo, hata kama sio msaada it doesn't cost that much. Sioni kama serikali inashindwa kama serikali, lakini mimi kwa sababu inanihusu mimi kama Flaviana, nimepoteza mama, nimepoteza cousin brother, kwa hiyo I think nionyeshe mfano, maybe wengine watafuata, hata wasipofuata mimi nitafanya pale napoweza
Yeah.
Mimi nitakusaidia kwenye hilo kwa sababu mimi kwetu huwezi kufika mpaka upande meli, au kama una uwezo ndo unachukua ndege, lakini watu wengi sana wenye uwezo tofauti wanapanda meli.
mpaka upande meli. Yeah. Na hata bila ndege, unajua saa nyingine unasema ngoja ni Ni experience. Mimi majini sipandi majini toka mama amefariki nilikuwa mdogo, lakini sijatumia usafiri wa majini tena kwa sababu bado na ule uoga. Mdogo wangu wa kike mpaka kesho hali samaki, haijalishi katoka wapi wala wapi, yani ana imagine tu nakula kitu kilichomla mama yangu.
Unaogopa.
Kwa hiyo imemuaffect kidogo.
Da.
Asante.
Pole sana.
Kabla hujawa model, ulikuwa unafanya nini?
Mimi nimeingia Miss Universe immediately baada ya kumaliza college. Nilikuwa Arusha Tech.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimemaliza college, wakati wa kusubiri matokeo nikadakwa.
Ukaingizwa humu ndani. Okay. Na since then maisha vipi?
Since then yamebadilika kwa kweli, namshukuru Mungu. Unapambana, unajua kitu Miss Universe ni kitu cha mwaka mmoja, baada ya taji anakuja mwingine ana concentrate na yule aliyepo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujua, uwe na vision, ufocus na I mean determination, unajua utake nini katika maisha. Before mimi mambo ya modeling nilikuwa sifikirii wala siwazi kama naweza kuwa model, lakini ilivyoingia nikasema okay, nimeshaingia, unajua. I'm like hata kambini niliokuwa nao kambini wanajua I was like, nafanya for fun, 5 star, why not? Chakula kizuri, unajua it's hotelini tofauti na nyumbani.
Yeah. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikasema nafanya for fun, lakini at the end of the day nikawa mshindi. Sasa nilipokuwa mshindi, I had only 2 weeks to get ready kwenda Mexico kwenye mashindano. Nimeenda, nimefanya vizuri. Nikasema okay, ngoja niipe hii focus. I think now na watu wanavyoniambia ambao wako kwenye experience wanasema you can do it, you can do it. So nika concentrate, I had to work hard. Nimevua taji, nikaenda nikapata contract South Africa, nikaenda South Africa. It was nilikuwa nafanya kazi lakini the market is not that good. Wanalipa lakini huwezi kufananisha Kiafrika, lazima yani industry iko kubwa South Africa, lakini ukiangalia industry kule niliko sasa hivi South Africa na fight, hata hizo safari naenda nakutana na watu, I use my own money kwa sababu nimeshaamua nataka kufanya hiki kitu, nataka, unajua sitaki kuishia katikati, nataka nifanye mpaka ile sehemu nimesema basi imetosha.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo natumia hela yangu nasafiri, I go meet people, wananiintroduce kwa watu wahusika, then napata contract.
For real.
Kwa hiyo na experience ya stage ni, lakini unajua beauty na modeling ni vitu tofauti. It's like, yani kuna vitu wanaangalia vitu tofauti, unajua sasa unaweza kumuona mimi kuna mtu namuona kabisa anasema huyu model mzuri sana, lakini ukimpeleka kwa wenyewe wanakuambia no, hawezi kufika kokote. Kwa hiyo wenyewe wanajua wanaangalia nini. Lakini wakati niko South Africa kwenda Marekani sijapelekwa na mtu, kulikuwa na Miss Universe. Nikasema nataka kwenda Bahamas kwenye Miss Universe. Angalau nikutane na wale watu wa Miss Universe tena nione itakuwaje. I went there nikakuta Fadil Berisha ni official photographer wa Miss Universe. Akaniambia, "Flaviana, where have you been?" Nikamwambia niko South Africa. "South Africa, you can't make money there." Nikamwambia lakini it's a good start for me. Sijapata nafasi. Akasema no, pita New York. Nilikuwa na visa ya Marekani, nikasema why not? Nikapita New York, I stayed in a hotel for 2 weeks, nalipa mwenyewe, kila kitu mwenyewe. Akaniintroduce kwa watu wanafanya charity, is Life Project for Africa. Akaniambia, "Flaviana, we're gonna bring you back. Tuna raise money kwa ajili ya kujenga hospitali Tanzania."
Basi mama. Hapa fresh kabisa.
Tayari.
Ah.
Subiri mpaka niridhike.
Unaonaje Fresh.
Asante.
Fresh, you look nice.
Yeah. Kwa hiyo nikasema why not?
Ah, fresh sana.
Na nilipia tiketi, mnaniweka hotel is good. Wakasema utakuwa kama international guest wetu. Nikaenda. Bahati nzuri leo, niseme bahati nzuri, siwezi kusema mbaya, nikamkuta Russell, naye alikuwa ndo mgeni wao. Kwa hiyo ilikuwa mimi na Russell ni mgeni. Immediately aliponiona akasema, wakamwambia kwamba wenyewe unajua hawatofautishi Miss Universe Tanzania na Miss Tanzania.
Yeah.
As long as umeenda kwenye mashindano kupresent nchi yako, hata Miss Earth, sijui kina Miriam Odemba, wote wakionana na wale waliofanya nao kazi Miss Tanzania, mimi kama kwangu naona it's not right, lakini ndio wanavyo Twitter tu na jinsi wakaniintroduce pia, akasema no, she's a good model, she's a good model. Mimi naona anaweza kufika mbali. I'm like nitafurahi kama nitaweza. Akasema yeah. Wakaambia watu wake, wakachukua contacts zangu, yeye akanipa contacts zake, akasema tomorrow come to my office. Kesho yake nilikuwa natakiwa kuondoka, kwa hiyo I had to postpone safari. Nikaenda nikamuona, he made few calls, nikaenda agencies zingine they said no, unajua sio kila mtu, kila agency unajua wanakuwa wanahitaji specific looks.
Yeah.
Nikaondoka nikarudi South Africa. Kwa sababu sikupewa majibu immediate, lakini siku moja nipo napigiwa simu naambiwa kesho unatakiwa kuwa Marekani. Unajua unaambiwa kesho unatakiwa kuwa, I'm like inabidi nijipange ni tiketi nini. Russell was like no, you have to come. Chukua ndege kesho unatakiwa kuwa hapa. Kwa hiyo nafanya juu chini upate ndege ya usiku ili uwe hapa, watu wanataka kukuona, they think uko hapa, kwa hiyo usipoteze chance. Okay. Nikaenda Marekani, I got signed immediately. Nikafanya few shows, nikarudi. Baadaye nimehamia Marekani moja kwa moja mwezi wa 10 tarehe 2 last year.
Siku moja baada ya birthday yangu. Umetisha, umetisha sana. Kitu gani ambacho hupendi katika maisha yako?
Napenda kufit in kila sehemu nayoenda. Kwa hiyo nikifika sehemu fulani Usinichukue mtu fulani. Sawa, it's good sometimes kupewa heshima yako nini, lakini it's like au wana generalize watu wanasema hawa mamisi. Mimi kiukweli mtu akiniita miss is an issue. I'm a model. Mimi na career, miss is one year you are done. Kwa hiyo mimi kwangu ni tofauti. Hawa mamisi wote wala karibu mtu mmoja mnajumlishwa wote. Hicho kitu kinanisumbua sana. Sababu fulani kaharibu, they think wana generalize wote.
Okay.
Ndio nadhani najaribu kuonyesha mfano kwamba waone kwamba vitu viko tofauti. Mimi I'm serious, this is a career. Sifanyi kitu kwamba naenda kuuza sura sijui ile na unatafuta nini.
Yeah, kweli kabisa yeah.
No, mimi it's a career, I respect my job kwa sababu ndo nalipa rent na nikuweka mjini.
Unajua issue za hizo ajali za meli zilizotokea ni mambo yote ni kuhusu overloading, issue kama hizo nafikiri.
Yeah.
Yaani unaweza ukawashaurije ili isije ikatokea labda tena ajali nyingine kama hiyo, maana sasa kila inayotokea ni overloading, kila inayotokea ni over.
I think ni uzembe au tamaa, kwa sababu nadhani wana overload ili wapate extra money, lakini at the end of the day angalieni uhai wa wale watu au angalieni familia zao.
Vyote viwili.
It's like me, I need a mother, lakini I don't have a mother, unajua hamna mtu kama mama. Kwa hiyo mnaacha watu katika maisha fulani, tamaa na uzembe. I think watu wawajibishwe, zikaguliwe kabla ya kuondoka. Mbona ndege ya overload? Why meli?
Unajua Bimdashi wangu na kina mama kibao sana. Wakisikia
Alafu why meli ya mizigo hiyo hiyo ibebe abiria? It's wrong. Ndio maana kuna meli ya abiria na meli ya mizigo. Kwa hiyo I think ni uzembe na tamaa za kipumbavu. I'm sorry.
Umeshawahi kutoka na Russell Simon?
Hapana.
Okay, ameshawahi kukutamani?
Yep.
Eh?
Yeah.
Yeah!
mimi mamangu mzazi na kina mama wengi sana.
Yeah.
Yaani ukienda kumwomba mwanae aingie kwenye modeling industry, hakupi, anajua kabisa mtoto wangu hapa kapotea.
Lakini modeling industry au kugombea is, I mean kufanya beauty pageant
Sasa yani vitu kama hivyo. Yaani wengi sana.
tofauti, lakini ukiangalia mimi nasema sidharau industry hapa, nimefanya modeling hapa, sidharau industry hapa, lakini models wenyewe wanavyojichukulia kwanza
Mimi point yangu iko wapi? Yaani wazazi wengi huwa wanaona kama watoto wao wanaenda kupotea.
wanapotea. Lakini mifano ndio mifano
Ni kwa sababu ya mifano ambayo imewekwa.
Ehe.
Yeah.
imewekwa, ndio nilikuwa nasema watu wana generalize vitu.
Sasa yaani sasa wewe kama wewe unaweza kuconvince hao wazazi vipi kwamba
Yeah, I can convince. Mfano mzuri ni mimi. Mimi naweza nikasimama popote, naenda popote nasikilizwa, sababu people wanaona. Unajua ni wewe unavyojichukulia kwanza, wanakuambia jiheshimu kwanza, mwingine atakuheshimu. Kwa hiyo kama you're not serious, people won't take you serious. Kwa hiyo
kwa hiyo nimwambie hata mama yangu amruhusu kale kadogo kangu kakike na kenye kaingia.
yeah, lakini hawe angalia awe kwenye right hands at right time, kwa sababu unaweza akaenda akapoteza muda. Lakini Tanzania models wenyewe ndio wanaharibu salama. Models wenyewe they don't take themselves serious. Take if it's a career, it's a career. Pia designers, I'm sorry, huu ni ugomvi wangu mimi nao siku nyingi, they don't pay those girls or those guys. Hawalipi kabisa. Unampa mtu 50,000, 100,000, wewe unatengeneza shilingi ngapi? Unaenda kwa sponsor unakuta mtu kaweka budget ya model labda 400,000, 5, 3. Alafu why unampa msichana 50,000, 100,000? Alafu sio kwamba watu wasichana wanajua. Mimi kuna kipindi cha Race niliwaambia wasichana budget iko hivi, mnalipwa hivi, lakini they go. Maybe that watu wengine kwao ni about kuuza sura, lakini mimi kwangu at the end of the days.
Ni kitu ambacho kiko kwenye sanaa zote.
Lakini wakigoma, ngoja nikwambie, mkigoma bila models, designer haonyeshi nguo, right?
Sure.
Sema tatizo utagoma wewe, mwingine atafanya, lakini trust me, simama wewe kama wewe, kwa sababu at the end of the day tunatoka familia tofauti, kila mtu na maisha yake.
Na majukumu yake.
Goma wewe, atakayenihitaji atakuja kunichukua. That's why mimi sijidai wala nini. Ukiangalia nimefanya shows ngapi, nipo katika position ambayo industry inatakiwa iniheshimu, lakini designers wetu wachache sana wana respect. Sana sana nasema anajidai yule kwa sababu kafika sehemu fulani. Nina haki ya kujidai kwa sababu hamna mtu ambaye ameweka hela yake mfukoni mwangu kunifikisha nilipofika. Na washukuru wale walionisukuma hadi nilipofika. I had support from few people which I appreciate, lakini unajua hata kama mtu kakusupport sio kwamba ndio unakuwa mtumwa wake kila siku, right?
Sure.
Kwenye biashara ni biashara.
Na ndio maana unakuta kuna muda mwingine unakuta hata mtu akiona kama hivyo umesema labda unataka hela nyingi au nini, anakuwa watu wanakuwa wanajirudia wale wale.
Anaona
Mara nyingi unakuta anachukua labda kwa sababu huyu wa bei rahisi anamuita mtu huyu, wewe
nadhani ni entertainment industry yote in Tanzania.
Yeah, tusiende huko. Kitu gani ambacho kinakufanya uendelee?
Determination na work very hard. Very, very hard. Mimi watu wanaweza wakafikiri na party sana, na nikiwa US I party for the purpose. I go there to meet right people. Sababu unajua entertainment industry is hard kumkuta mtu kwenye makongamano ya siasa au nini, you have to mingle to meet people. Kazi zingine nazipata sawa, I have to go through my agents, lakini unakuta ni watu ambao nawafahamu mimi, nimekutana nao, wananiambia tunataka kufanya kazi na wewe, obvious I have to tell them siwezi kufanya kazi nje ya industry, nendeni kwa agent wangu. Lakini
Wao ukikutana nao huko ndo unaweza kufanya kazi zaidi.
Yeah, you make connection. Unajua kitu chochote is all about connection, who you know.
Wasichana kuwa na jealousy. Sawa. Mamodo, wanamuziki, wafanyabiashara, madada poa. Yaani wivu, wivu, wivu tu.
Wivu. Yeah, nadhani ndio maana Tanzania at least basi kuwa na wivu wa maendeleo, kuwa na wivu kuona Salama anafanya kitu fulani, sio kwamba nataka aanguke, nifanye nini niangalie kafanya nini au nifanye nini nifike pale nilipo. Watu wanakuwa na wivu hata ufanye kitu kizuri. Trust me, nakwambia niweke hata kitu kizuri Facebook au wapi, napata comment za wavulana. There's model in the industry. I think sijidai, lakini I'm doing a great job, lakini siwezi kupata comment yoyote kutoka kwa msichana mwenzangu. Wachache, very few ambao najua they are real friends that have been there since I was mdogo, they appreciate what I'm doing. Lakini wale watu ambao wako kwenye industry watakaa watakusema anajidai. Me, at the end of the day I don't care, I'm making money, right?
Kitu gani unakumbuka kuhusu mamako ambacho you wish kingekuwepo tena? What kind of person was she?
Yeah, very strong woman.
Alikuwa anakupiga?
Once alinipiga, alikuwa anapika. Amekusanya kila kitu pale, akasema mimi naitwa Junior nyumbani natumia sima. Sima niletee mwiko. Nikamwambia wewe manza naye vipi kama hutaki kupika acha wengine wapike, unatuma tuma sana. Alinipiga na mwiko tiko kanivunjikia.
Na how babako yuko proud kiasi gani?
He's very proud. He's like
Hakuwa kizingiti kama John alivyosema.
keep it. No. Obvious. Siku zote anasema ana support mtoto wake anachotaka kukifanya. Kwa hiyo hajawahi kuwa kizingiti.
Okay.
Is my number one supporter.
And your brothers?
My brother is there, my uncle, my babu, everybody. My family is my number one supporters actually.
Una date size?
No, I'm not.
Why?
I just
Sasa inakuwaje huyu hana mchizi mshikaji wangu? Msichana eti hana mchumba rafiki yake.
Bana, una mchizi rafiki yangu. Maana kwenye kila mafanikio ya girl lazima kuna
Unaendeleaje sasa?
Wapi mafanikio ya mvulana kuna msichana nyuma.
hata siku hizi hata ya girl pia kuna
Wapi?
Mimi nishasema hizo issue ndo mimi nakataga kila siku.
mmetegemea siku zote mnaiweka hivyo, lakini siku hizi
Hapana.
Unakataa nini?
tumeigeuza.
Hizo issue za mtu akuniambia eti hana mtu. Ah, mimi nazikataga kila siku.
Why?
Unajua huyo alisemaje?
It's possible.
Yaani
Yeah.
Kuna siku tulikuwa tunapiga story akasema mimi napenda nimtongoze msichana ambaye ana mtu.
Hapana.
Kwa sababu anasema akimwambia sana mtu ni kwamba kuna wengine 25 yeye atakuwa 26.
Kila mtu, mimi sina sababu kama na, if I'm dating, I'm dating.
yaani hao watu ambao hana.
Ni mkubwa mimi, hamna mtu ananipangia maisha yangu kwa hiyo.
Ushawahi kuzinguliwa na mtu kimapenzi?
Yeah. Yeah, sana tu.
Ndo basi hiyo ndo sababu eti.
Disappointments.
Jamani analia, she's crying.
No, no.
Analia.
I swear, mmemwona analia? Analia close up check.
Hamna.
Yeah.
Everything happened for a reason.
Unapenda sana kacha kidogo, naona umevaa nani fulani nzuri.
Yeah, tunawapa kina mama ajira. Unajua ukinunua umepeleka hela kwa
Yeah.
Umewasogeza eti.
Ni nzuri sana.
Unavaa namba ngapi viatu?
8.5.
Du? Kabisa yani.
39. Ambayo ni 8.5 ya.
39.
Wewe namba 2.
Mimi hivi viatu vya shemeji yako leo kaniazima.
Mimi nimemsema sana kuhusu hizi ndala hizi.
Sio ndala wewe, hii sandals.
Hizo mimi naziita ndala.
Malapa.
Whatever man. Lapa lile kula alova mchizi nyuma ya kamera. Holiday. Hatuna huo utamaduni, lakini kwa sababu umeshaendelea, unajua holiday inasaidia vipi akili yako. Na saizi umerudi kutoka kazini kwako, umekuja hapa kwa ajili ya kuenjoy. Wito kwako kwa watu ambao wanafanya kazi, like kutoka moyoni kwako, una support masuala ya holiday ama ni upotezaji tu wa pesa?
Mimi na support sana, na support sana holiday. Kiukweli mtu unafanya kazi siku 365, eh? It's impossible, man. Unatakiwa inasaidia kwanza una relax, alafu reflect umefanya nini nyuma, unajipanga upya, unajua narudi kazini nafanya nini. I think mapumziko ni muhimu. Watu, some people think it's kupoteza hela, lakini mimi kwangu ni muhimu sana holiday.
Foundation yako. Juzi juzi ulikuwa una kitu unafanya pamoja na kina Khadija na watu wengine.
Hadija.
Kuna usemi mtaani kwamba kuna watu ambao wanachukua pesa kutoka kwa watu lakini hawazifikishi kwa watu ambao wanatakiwa kupata. Hiyo ni rumor.
Yeah.
Na kuna vitu ukiangalia saa zingine unahisi kabisa kwamba hawa wananyonya tu.
Unahisi. Kwa sababu unakuta mtu alikuwa mtu fulani, baada ya kuwa na kitu fulani kawa ananenepa yeye.
Yani ananenepa yeye tu. Yeah.
True.
Hiyo vipi, Flavi?
Mimi kwangu kama mimi, I haven't asked any hela kutoka kwa mtu yoyote. Nasemaga unajua mtu mwingine anaanzisha tu foundation, unataka hela kutoka kwa watu. Na nasema usichukue hela ya watu alafu you don't give feedback. Unachukua hela ya watu hata shilingi 10 unaandika. Nadhani labda tunawaachia tu. Sababu na haki nimetoa hela yangu, natakiwa kupata ripoti imefanya nini. Na napata ripoti nifuatilie kweli imefanya hicho kitu. Kwa hiyo sio kuchukua tu hela au mtu anaanzisha tu foundation hapo hapo unaanza kuchangisha. No, fanya kitu at least wakati unafanya event show people nimefanya hiki, nimefika hapa, naomba mnisaidie nifike pale. Yeah.
Nice one. Kitu gani ambacho
Unajua juzi tulikuwa tunabishana na Mudo.
It's like me, the foundation is me and co-founder ni Mwamvita. Tunachukua wasichana 10 kupeleka shule mwakani. Hatujachukua hata senti 5 ya mtu. Hela yangu, hela ya Mwamvita tumeweka pamoja. We send the girls to school, everything on us. Kwa
hao wasichana ni kitu gani ambacho kinawafanya muwachague?
wako katika mazingira magumu, alafu wamefanya vizuri vizuri sana shule lakini hawajaweza kuendelea, au wengine wako shule lakini unajua hata performance yao they are bright, lakini kuna nyumbani akirudi kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo we take them, take care of them, na sio tunawasomesha tu tunawaacha, tutahakikisha wamemaliza hadi walipofika, ameingia kazini, inshallah tuko hai, hata kama unajua it's a foundation, kwa hiyo kutakuwa na watu wengine.
Amen.
Ameingia kazini then na yeye achukue mtu mwingine, kwa hiyo itakuwa kama a cycle.
Ausaidie mambo ya baraka hayo.
Good idea. Nzuri sana.
Juzi tulikuwa tunabishana na mshikaji hapo kuhusu utalii wa ndani. Na wewe Salama najua hujawahi kukanyaga. Kwa mama umesha kufanya utalii wa ndani kweli?
Yeah, nimeenda Serengeti. Yeah.
Salama wapi?
Mimi pia nimeenda
Wewe umeshaenda wapi sasa?
Ila sehemu nyingi sana hatujaenda,
Zenji.
Huyu hajaenda Zenji.
which is very wrong. Unajua tuna vitu vingi lakini hatujui.
Wewe Zenji kwenu.
Zenji mimi nimeenda, nimetembea Makunduchi kule.
Ehe.
Soma Jongoo pale, nimepita mie.
Nungwi, Nungwi, Nungwi kule.
Nungwi pia kule. Nungwi ndio nilipokutana na shemeji yako alinipa malapa.
Ah.
Umetisha sana.
Haya, sawa.
Umetisha sana. Kitu ambacho ushai kufanya ukasema, yani kikakutia aibu. Sio pengine kwako tu, sio kwa watu wengine tu, pengine hata kwako. Au kwako wewe, lakini watu wengine hawajajua kwamba ulichemka. Ni kitu gani? Your most embarrassing moment.
Ai, bado. Kwa sababu vitu vyote nachukua kama challenge.
Haiwezekani.
I'm like, okay, imetokea, it's a challenge, I learn from it.
Ushawahi kudondoka stejini wakati unaonyesha?
Kutrip, yes, lakini sio kudondoka kabisa pu, yani kujikwaa.
Okay. And how did you handle it?
Kwa sababu unakuwa usha tune mind yako, anything can happen on stage. So, nimetrip, it was a big huge show. Watu wako, unajua jukwaa, nikanyanyua, I gave a smile.
Ooh.
Nilikuwa sitakiwi kusmile lakini I had to kwa sababu ili kuondoa ile nani, then nikaendelea kutembea.
Kuna kitu hata nikifahamu kitanifaidisha kidogo. Unajua tunasikiaga mtu kama yani Flaviana Models unapo anakunywa labda maji ya moto, sijui anajikondesha, anaweza kanywa maji ya moto kutwa nzima, yai moja.
Bana. Yeah man.
Unakuta mtu kama wewe hutaki kula tu.
Anakula huyo.
Sasa ujue mimi vitu kama hivi, mimi mwenyewe yani
Hamna. Unajua
Unakula tu.
nashinda kabisa kuelewa, yeah.
kuna watu wembamba huko, wembamba wembamba, na kuna watu wembamba kwa sababu ya diet au mazoezi. Mimi nikisema, watu wengi, wasichana wengi wanaweza kaniandikia Facebook au wapi, oh, tupe diet yako.
Kama wewe.
Nawaambia very wrong person. Mimi nakula sana. I've never been to the gym.
Ah, okay, kuna siku nilikuwa niko maeneo fulani hivi, nilimuona alikuwa yuko na Hadija mitaa fulani hivi Masaki
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Jirani yako pale.
hivi, jirani yangu eh. Aliagiza menyu ya ukweli, kwa hiyo ndo maana akiniambia oh, mimi nakunywa maji, nikamwambia muongo.
Unaendesha gari gani?
I don't have a car here, lakini natumia magari nyumbani.
Okay.
Natumia RAV4 new model now.
All right. What's your dream car? Ya kwako kabisa ambayo ukishazichanga unaamini kabisa mimi nataka nikae humu.
I'm a fan of Prado, not the short chassis. It's not that sipendi fancy fancy car. Nataka gari ambayo niko comfortable nayo.
Kuna kipindi ulikuwa unaendesha Nissan sijui nini hardtop ile.
Si nyumbani tu my sister akaolewa na mtu wa magari, kwa hiyo I can drive any car.
Okay.
Zingine zinakuwa kwenye biashara, mimi nachukua naendesha.
Kwa hiyo kwenu si wewe ni msichana peke yako.
No, tuko wawili.
All right. Na kaka zako. How many are you? Wewe ni wa mwisho?
No.
Wa kwanza? Wa pili? Wa Umenikamata sasa. Wa kwanza.
Ah, huyu wangapi ujue? Alafu wa mwisho yupo. Yaani yeye tunasemaga
Yeye ni watatu.
Oh, tusisemee, usiweke maneno.
wa Ah.
Itakuwa hivyo au?
Guess.
Sidhani kama utakuwa wa mwisho.
Huyu mimi kama nilivyokuambia.
Unaweza ukawa wa pili kutoka mwisho kama Muba alivyosema.
You think so?
Kwa sababu amesema yeye ndo mfupi kwao, ina
Au wa pili kuzaliwa.
You think?
maana kwamba kuna watu kama watatu wanne hivi wako mbele yake.
Hawa. Kwa hiyo kwa mfupi kwa kwenu ndio huyo mdogo.
Tuanze kuguess. Ni kwamba kuna watu wengine wanakutangulia.
Au wapi?
Wa pili.
Guess, nakuachia homework.
Ah, whatever man.
Tulikuwepo.
Swali moja kabla hujaondoka.
Microphone, beba nayo.
Microphone yako ibebe kabisa.
Uwezi ujue. Flavi.
Ichukue kabisa uondoke nayo.
Na kibegi nini?
Huko Marekani una eh?
Hiyo saa hiyo, ngoja kwanza. Saa vipi hiyo my friend?
Huko Marekani vipi wana
So issue. Usinzingue
Nini
Flaviana?
wewe.
hicho? Hii saa jina gani?
Flavi. Flavi.
Usinzingue cheupe.
Flavi.
Hello. Hebu soma huko.
Flavi.
Nimeona kitu.
Eh?
Flavi.
Utakuta kitu Givenchy.
Ndio maana nimeomba namba ya simu.
Hashim vipi lakini unasemaje kuhusu
Wewe umechomoa kuhusu
No,
huko?
namba.
Mimi sijachomoa namba simu, mwenyewe ndo amekwambia.
I like Hashim is doing well. Unajua Watanzania tunasubiri mtu afanye kitu kibaya ndio tuongee.
Hamna, wewe sasa umeanza kuteta huku kashtuka.
Mbona akiwa anafanya vizuri they don't talk? Mtu akianguka kidogo, Tanzania appreciation zero.
Sure.
Me, I'm not a fan of nani basketball hivi.
Flavi top model.
Okay, poa. Okay, Flavi.
Haya jamani.
Bye, asante.
Mama, karibu sana kwetu.
Nitakuombea namba ya simu.
Ase niombee nifanyie.
Ah, ngoja nikutajie ni 07 06 sorry.
Ah ah. Aha.
0 0.